Mwana Has_Billion DiamondPlatnumz amemtambulisha rasmi mwanamke wake, mwanamke ampendaye, mwanamke ambaye alikuwa watu wanaumizwa kichwa ama anawaumiza vichwa ya kwamba ni kweli anaenda kumtambulisha mwanamke kama ambavyo watu wanazungumza, ama tu ni maneno ya mitandaoni ambayo huwaga hayanaga maana na tuachane nayo. Of course, kwa kutumia akaunti yake leo mwenyewe ya mtandao wa Instagram ameandika ujumbe mahususi kwa ajili ya mwanamke huyo ambaye yeye anampenda, na amedokeza na kuweka wazi ya kwamba ni kweli siku ya leo anaenda kumtambulisha yule mtu ambaye tunamwitaga Ini Mkaria Nyongo. Sasa sijui utatumia kiungo gani tofauti na hicho. Yule ambaye anamkosha, ambaye anamjuria, ambaye anatambua nini ambacho inabidi akifanye na kwa wakati gani. Na kwa kutumia akaunti yake hiyo mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameandika ujumbe ambao wacha ni usome na wewe pia usikilize namna ambavyo ameandika. Anasema hivi: panapo majaliwa leo ninamtambulisha nimpendaye, niliezama kwenye huba na kuridhia naye. Panapo majaliwa leo namtambulisha nimpendaye, niliezama kwenye huba na kuridhia na yeye. Akaweka emoji ya kushukuru, akaweka emoji ya ua na akachia emoji ya kopa kuonesha kwamba kweli Diamond amezama kwenye penzi na hakuna wa kumkataza. By the way, ninayo hii hapa, tuungane nayo.
Yes, soon utaona.
Okay. Kuelekea na tetesi ambazo watu wengi wakuwa wakitamani kumjua wifi ama mke wa DiamondPlatnumz, ambapo jambo ambalo linawazidi kuwasumbua watu kichwa. Je, Baba Levo unaweza kuwasaidia watu? Kwani huyu wifi wetu anatokea nchi gani na yupoje? Kwanza tutamani tumjue kupitia hapo.
Siku 6 kutokea leo. Leo tarehe ngapi? Tarehe 8. Leo tarehe 8. Siku 4 kutokea leo mtamjua kile ambacho tunakitangaza, mtakijua. Kwa atajulikana Diamond mbichi na mbivu za DiamondPlatnumz. Siku 4 anza kuhesabu kuanzia leo. Mtajua. Au sio bwana? Kiuhalisia ni kwamba sisi wote tunajua kama Diamond, watu wengi wanamwandama kwamba aoe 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 aoe. Naamini 100% au sio bwana, yeye mwenyewe anatamani akae na mke wa enjoy na kila kitu. Sema unakuta anachukua mwanamke huyu, mwanamke unaweza kukuta wanawake mwingine anakuja kwa sababu ya hela, tamani mali na vitu kama hivyo. Akiona kuna vizingiti vya kuchukua hizo mali, anatafuta kichochoro, anachochola, au sio bwana? So siku 4 kuanzia leo mkiniuliza hili swali mtakuwa mmeshapata kila jibu ambalo tunayo.
Kuna tetesi zinasemekana kwamba sasa hivi Zuchu ni mnyonge sana kutokana na hii swala ambalo linaendelea kwamba Diamond anataka kuoa. Amepata mwenza wake. Inasemekana Zuchu hii hajaipokea kwa uzuri kidogo.
Nikwambie tu wazi ndugu yangu, Zuchu mmoja kati ya wasanii ambao wasanii wa kike sasa hivi wenye hela nyingi Tanzania ni Zuchu. Yaani katika wasanii wenye hela nyingi Tanzania, ukizungumzia msanii mwenye hela nyingi Tanzania ni Zuchu. Au sio bwana? Juzi tena juzi nimeshuhudia Zuchu anasaini mkataba na kampuni moja. Siwezi kukutajia ni kampuni gani, lakini nimeshuhudia akipokea malundo zaidi ya milioni 100 na kitu ambao ni advance payment. Au sio bwana? Huyo ni Zuchu. Kwa ni mtu ana mahela atakuwa na huzuni wa nini? Una mahela. Au sio bwana? Unakuwa na huzuni wa nini?
Na si penzi la Diamond.
Bwana, ni maneno yenu mnataka kuzungumza kumuonesha na huzuni. Ila mimi naamini 100% Zuchu na Diamond wako vizuri, ni kama ni mtu na bosi wake au kama ni mtu na mizagamuo, ni mizagamuo inaendelea, kwa sababu hata jana nilikuwa kwa DiamondPlatnumz nimemkuta Zuchu yuko pale, wako wanafanya mazoezi, gym na vitu kama hivyo. Unajua Diamond ana gym kwake, ni kuenjoy tu maisha.
Kwa hiyo mizagamuo inaendelea.
Wewe bila dhani kama mnataka kumsukumizia huzuni Zuchu, huzuni mnao nyie na maiki zenu. Zuchu yuko vizuri.
Okay, tetesi hizi lakini Mwijaku amesikika akisema kwamba binti
Mwijaku ni muongo. Kwanza jina la mke wa Diamond na ile jina alilolitaja ni vitu viwili tofauti. Tofauti kabisa. Ni muongo, msimsikilize, ni muongo, mtafuta upepo, mtafuta kiki. Hajui chochote, sisi ndio tunajua. Siku 4 kutokea leo utamjua na mtajua kama yule ni muongo, ana akili.
Katika harakati za Harmonize kurudiana na Kajala, amesema kwamba yuko tayari kufanya collab hata na Rayvanny ili mradi tu kumridhisha Kajala, na amesema kwamba yule pale ni mtoto wake.
Kuhusu Kajala nimejibu kwamba Kajala atarudi kwa Harmonize. Kajala hana ujanja, Pelekeni hii.
Collab vipi hiyo ya Rayvanny na Harmonize?
Itabidi amlipe Rayvanny na nili Harmonize, itabidi amlipe Rayvanny hela nyingi, kwa sababu Rayvanny sasa hivi anafanya collab na wasanii kutoka Ufaransa, kutoka wakina Maluma, wakina Gims, wakina nani. Hivi ninavyoongea mimi na wewe, kesho Rayvanny atakuwa na safiri kuelekea huko Visia sio Mabahama huko, sio wapi huko Marekani huko, kwenda kushuti mavideo. Sasa huwezi kumfananisha na mtu ambaye ameweka bango Kinondoni, so, na mtu anafanya kazi na Wamarekani. Kwa hiyo Harmonize ili afanye collab na Rayvanny italazimika Harmonize alipe hela nyingi sana kwa Rayvanny ili aweze kubebwa. Sababu sasa hivi kama vile amezimika kwa kusema ukweli. Yeah.
Okay, tetesi nzito ambazo zilikuwa zimeshika kuhusiana na mapenzi mazito ya Zuchu na DiamondPlatnumz.
Yeah.
Je, ikija ikitokea DiamondPlatnumz anaenda kumuoa mtu mwingine kabisa tofauti na Zuhura, hii imekaaje kwa upande wako?
Unafikiriaje kwa mfano Diamond akitaka kuoa wawili? Akitaka kuoa wawili, kwa sababu Diamond ni Muislamu na hapo Waislamu wapo. Bana, Waislamu wake wawili hawaruhusiwi. Sasa tuko na kijiji cha Waislamu hapa kinajua kama Diamond anaweza kaamua kuoa wawili kwa pamoja.
Baba Levo, ukipewa nafasi labda katika wawili umpe namba moja kati ya Zuchu na huyo mke ambaye tunamtarajia, nani utamshushia namba moja?
Sasa hiyo si Diamond mwenyewe ndugu yangu amependa wapi? Sasa yeye ndo anafanya mambo ya mizagamuo, yeye ndo anajua nani ambaye anamridhisha, nani ambaye anampa raha zaidi. Kwa upande wangu mimi hiyo siwezi kumuingilia. Nishakataa kumshauri tajiri, nimekataa mimi. Kwa maana kila siku Baba Levo unamshauri nini Diamond? Diamond ananzidi hela, ananzidi manyumba, na nyumba karibia 120. Umesikia nimekuambia amenunua kiwanja kingine Kawe. Kiwanja kimeunganisha barabara ya lami mpaka bichi. Au sio bwana? Afu eti nikae mimi ndo namshauri. Yeye ndo anatakiwa nishauri mimi umaskini nitoke niwe tajiri kama yeye. Au unaogopa ndugu zangu? Umesikia kijiji cha Waislamu?
Kuelekea Insta story ya DiamondPlatnumz ameonyesha huba zito ambalo anaonyeshwa na huyo mrembo ambaye tunatamani tumfahamu.
Yeah.
Je, huyu mrembo tunatamani, mara kwanza Zuchu alisema penzi la toto la Kizanzibari. Je, inahisi amekuwa ametokea wapi yani?
Mimi nadhani tumekubaliana kwamba baada ya siku 4 mtajua nini kinachoendelea kwa DiamondPlatnumz. All in all, tuseme inshallah, tuseme inshallah.
Tumalizie.
Nataka tuende kwa
Kijana wa Harmonize bwana ameachia ngoma inafanana jina na ya Rayvanny Rara, lakini ya kwake ndani ya sekunde chache kafikisha views zaidi ya 300,000.
Yeah.
Lakini ya Rayvanny mpaka sasa hivi bado hajafikisha milioni. Una lipi la kusema?
Nyimbo ngoma za wasanii wa Kirandage, kinachotokeaga ni kwamba huwa siku moja inafikisha viewers hata 1,800,000, alafu miaka 4 haifikishi milioni 3. Unashangaa. Labda ilifikisha siku kwa siku moja imefikisha viewers 1,800,000, alafu inakaa miaka 8 haijafikisha viewers. Sasa sisi hatuwezi kushindana mkupuo. Acha nikwambie kitu kimoja. Diamond ni brand kubwa, au sio bwana? DiamondPlatnumz anafanya E44, ametumia zaidi ya milioni 500 kuandaa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV.